Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, taifa la Italia ni taifa ambalo limeathirika sana na virusi vya corona ama kitaalamu vikifahamika kama COVID-19. Tukio la kwanza lilirekodiwa kaskazini mwa Italia mnamo Februari 22 mwaka huu, na hatua za tahadhari za haraka zimechukuliwa na serikali kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Kasi ya kusambaa virusi hivyo bado duniani ni kubwa, na hadi kufikia leo imeripotiwa zaidi ya nchi 100 duniani kote zimeripoti visa vya COVID-19, na hiyo ni baada ya mlipuko wa kwanza kutokea kwa mara ya kwanza nchini China. Italia ni taifa la pili kuathirika zaidi na virusi hivyo. Imeripoti watu 9172 wameambukizwa hadi sasa, ikijumuishwa na visa 1807 vilivyobainika ndani ya kipindi cha masaa 24. Vifo vilivyotokana na kadhia hiyo pia vimeongezeka kutoka watu 87 ndani ya nchi hiyo hadi kufikia watu 463, huku wengi wao wakiwa ni wazee. Kutokana na hali hiyo, shughuli nyingi za kimaendeleo pamoja na mikusanyiko nchini Italia imezuiwa, huku ligi kuu nchini humo yani Serie A ikisimamishwa hadi Aprili 3 mwaka 2020. Kimsingi, kirusi cha corona kwa lugha ya kitaalamu kikifahamika kama COVID-19 ni kimelea chenye gamba na hutunza vinasaba vyake katika asidi ijulikanayo kama ribonucleic acid, yani RNA. Kirusi hicho kimepewa jina la corona lenye asili ya Kilatini likimaanisha kuwa taji, yani crown, na hii ni kutokana na muonekano wake kupitia darubini ukionekana kama taji la kifalme. Hiki kirusi hutokana na kundi la vimelea vingi viletavyo homa za mfumo wa hewa, mfano mafua, na kirusi hiki cha corona husafirishwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Baadhi ya wanyama ambao hutunza virusi vya corona na kuleta maradhi ni pamoja na popo na ngamia. Ugonjwa huu unaweza kuambukiza yeyote, awe mwanamume au mwanamke, huku walio hatarini zaidi wakiwa ni wazee pamoja na wale wenye maradhi yanayoathiri kinga za mwili. Kutokana na hali hiyo, Daily News Digital inaangalia madhara ya virusi hivyo na uchumi wa dunia. Unajua, ugonjwa huu unasambaa kwa kasi kubwa sana kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine, jambo ambalo linalosababisha nchi zilizoripoti matukio ya COVID-19 kujikuta zikizuia mikusanyiko ya watu na shughuli za kiuchumi kusimama. Katika nchi za China na baadhi ya mataifa ya Ulaya, watu wamekuwa na hofu kubwa ya kutumia vyombo vya usafiri vya umma, kufanya manunuzi kwenye maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu na kadhalika. Maeneo yaliyokuwa yanatoa huduma za watu wengi kwa pamoja kama malls pamoja na maduka makubwa kwa kiasi kikubwa yamejikuta yakiwa matupu, na hii itaendelea kwa muda hadi pale hali itakapokuwa shwari. Hii itazorotesha uchumi wa nchi kuanzia kwa wafanyabiashara mpaka mabenki. Kuna baadhi ya nchi uchumi wake unategemea michezo. Kwa mfano, Italia kupitia serikali imeshauri kusimama kwa muda kwa ligi kuu nchini humo, huku nchi kama Hispania ikichezesha mechi zake bila mashabiki. Mathalan, leo Jumatano usiku mashabiki walikuwa wanajipanga kushuhudia kandanda safi baina ya Arsenal dhidi ya Manchester City, na ikumbukwe kuwa makocha hawa wa vilabu viwili vya England, yani Pep Guardiola pamoja na Mikel Arteta, walikuwa kwenye benchi la ufundi la Manchester City. Lakini ni hofu ya corona ambayo imepeperusha burudani hiyo ya usiku wa leo hadi pale FA itakapopanga tarehe nyingine. Ni dhahiri kuwa vilabu vinakosa fedha nyingi, sekta ya utalii, hoteli zimepata pigo pia. Watu wamejifungia ndani, wanaogopa kukutana. Msisimko wa soka unaochagizwa na mashabiki umeondoka kabisa. Hakika hii ni hasara kubwa katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Utamu wa soka, kujiamini kwa mashabiki na mzuka wao kwa ujumla umeyeyushwa na kirusi chenye umbo la kifalme cha corona. Utamu wa soka, kujiamini kwa mashabiki na mzuka wao kwa ujumla umeyeyuka na kirusi chenye umbo la kifalme cha corona. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini kama haujasubscribe katika YouTube channel yetu, hebu fanya hivyo na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu papo kwa hapo mara tu tunapokuwekea. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.